Wenu hapa pamoja na viongozi wenzangu hapa akiwemo DC, meya, wajumbe wa kamati ya siasa. Toka asubuhi tulivyoamka leo tulikuwa tumepanga tutembelee miradi yetu ya kimkakati kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ndani ya wilaya ya Ubungo au ndani ya manispaa yetu. Tumetembelea miradi mbalimbali ikiwepo miradi ya shule, miradi ya vituo vya afya, barabara na mengineyo mengi. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amebeba wilaya ya Ubungo kwa maono makubwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki. Tumejionea miundombinu ya barabara kuanzia Ubungo mpaka Kimara. Wananchi walikuwa wanapata tabu hasa nyakati za asubuhi na jioni kurudi majumbani na kwenda kazini. Nafikiri hii mradi ukiisha, wananchi watafurahi zaidi kuona kwamba serikali yao na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa anafanya kazi kubwa kuhakikisha watu wake wanapata maisha bora kwa kila Mtanzania. Haya maisha bora kwa kila Mtanzania ni namna ambavyo mtu anapata urahisi wa kutoka nyumbani kwenda kazini, anarudi mapema na kuja kushirikiana na ndugu zake kutafuta kipato kwa ajili ya jamii yake nzima. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mitano tena inamtosha sana. Asanteni sana waandishi wa habari.
Tunakagua mradi mkubwa huu wa upanuzi wa barabara 8. Hichi kipande kifupi cha kilomita 5 kuanzia hapa Kimara mpaka Ubungo Kijazi pale, kwa maana ya Ubungo Mataa. Tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaendelea kushusha maendeleo, miradi mingi mikubwa mikubwa ya maendeleo. Unaona leo ardhi ya wilaya yetu ya Ubungo inalia, inavuma kabisa, yani kila kona DART wanafanya kazi kubwa, na leo tunashuhudia wenyewe haya. Tulikuwa na kiu kubwa sana ya kuona hii barabara lini itafikia kumalizika hichi kipande, ili kutoa adha kabisa, ile adha kubwa ya foleni kutoka Ubungo kuelekea Kimara mwisho. Ni kipande kidogo ambacho kimebaki. Leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan amekwenda kufuta ile kero na barabara hii inajengwa, na tumeelekezwa hapa wako kwenye hatua kama asilimia 60 na hivi kwa upande huu wa kulia tulioko sasa. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, na mimi ndiye msemaji wa chama hichi, ninayo fahari sasa ya kusimama majukwaani na kwenda kuyasemea mema na mazuri mengi ambayo Daktari Samia Suluhu ameyafanya.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo na kamati nzima ya siasa, tukiwa na mkuu wa wilaya, leo hii tumefanya kazi kama alivyosema mwenyekiti ya kukagua miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na serikali kupitia serikali kuu, serikali za mitaa, lakini pia kupitia fedha za ndani za mapato ya ndani. Lakini tumeona miradi mbalimbali ambayo imefanyika kisekta, na kwa kweli tunapongeza sana kazi aliyofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kazi ambayo imetuheshimisha sana na Ubungo. Tukifanya tafakuri na tukitafakari vizuri kwa kipindi cha miaka 3 aliyofanya kazi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni tofauti kabisa na kipindi cha nyuma, mwaka 2020 na kurudi nyuma. Leo hii tunaona miradi ya barabara, miradi ya mashule, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji. Kwa kweli Ubungo tumependelewa kiasi kikubwa sana. Mfano barabara ya njia nane, hakuna Tanzania nzima wilaya ipata barabara njia nane kama sisi. Ukija miradi ya maji tuna matenki ya Mshikamano, tuna Tegeta A, miradi matenki makubwa ambayo hakuna wilaya nyingine ambayo ina matenki kama hayo. Ukija upande wa shule tuna shule ya wasichana ya kimkoa ipo wilayani kwetu. Ukija miradi mbalimbali ya barabara za ndani na kadhalika. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa sababu ilifanya, na tunaamini kupitia serikali ambayo upande wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mstahiki meya mmeendelea kusimamia huduma, utoaji wa huduma. Tunaamini pia pamoja na ukamilishaji wa hizi huduma, lakini pia bado wananchi wanahitaji huduma. Kwa kweli tunaendelea kuwapongeza sana na tunawatia moyo, na sisi tupo na nyinyi. Kazi yetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma stahiki kwa wakati stahiki, na penye kero na changamoto ndogo ndogo muendelee kusimamia na muendelee kuzipokea na kuzifanyia kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kikubwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Leo tupo katika utekelezaji wa ilani. Tafsiri yake ni kwamba tumerejesha hesabu kwa wenye duka. Nyinyi mmekuwa mashahidi juu ya mageuzi makubwa ya maendeleo yaliyofanyika katika wilaya ya Ubungo. Kwa kipindi cha miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumepokea zaidi ya bilioni 104 katika nyanja mbalimbali na maeneo ya kisekta ambayo maendeleo yameletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumetembelea miradi ya afya na miradi ya elimu na barabara. Kwenye elimu peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 29, elimu msingi milioni 10 na elimu sekondari ni bilioni 19 na bilioni 10. Lakini kwenye afya peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 11 ambazo hizi zimekwenda kwenye vituo vya afya, Zimekwenda kwenye zahanati na zimekwenda kujenga hospitali ya wilaya ambayo bilioni 3 imetumika pale kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya majengo ya matibabu, lakini vifaa tiba pamoja na rasilimali watu ambao wanatoa huduma hizo. Kwa hiyo mmeweza kuona jana tulikuwa na ziara, tumetumia zaidi ya bilioni 4 kwenye eneo la maji, bilioni 4.8, ambapo tumeenda kuimarisha utoaji wa maji na usambazaji kwenye eneo la kata ya Mbezi, mradi mkubwa ule wa Mshikamano. Lakini pia tumetembelea kituo cha afya cha Saranga ambapo zaidi ya bilioni 1.4 zimetumika kwa ajili ya kituo kile cha afya. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, mpeleke salamu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mwambieni awe na amani. Sisi kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ubungo tunamshukuru na tunamwahidi kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu, uzalendo na kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa kasi. Lakini pia niungane na wenzangu kuipongeza Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo kwa usimamizi mzuri wa miradi hii ambayo leo mmepata fursa ya kuitembelea. Kazi kubwa imefanywa na baraza la madiwani, kazi kubwa imefanywa na wakuu wa idara na vitengo, kazi kubwa imefanywa ya usimamizi na mkurugenzi mtendaji pamoja na meya wa halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Ushirikiano wetu huu ndio uliofanikisha kazi hii kuwa rahisi. Leo tumekamilisha zoezi hili, Jumatatu tunakwenda kurejesha hesabu kwa wenye duka. Kwa hiyo niwashukuruni Chama cha Mapinduzi, kwa kipekee nimshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Robert Elias Mbowe pamoja na kamati yake ya siasa na secretariat. Wamekuwa na usimamizi madhubuti wa ilani ya CCM. Mkituona sisi tunafanya kazi, tafsiri yake chama kipo imara hapa Ubungo na kazi inafanyika. Na sisi tunaona kazi hii ya chama inavyotubana mbavu katika kutekeleza ilani yao, na kiukweli kurasa 303 hapa Ubungo zinasimamiwa vizuri na Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wananchi wa wilaya ya Ubungo na wakazi wote kwanza kujitokeza katika zoezi zima la kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura na daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pili, kushiriki mchakato wa kuchukua na kuomba ridhaa ya kugombea. Lakini tatu, kupiga kura wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwatakie kila la heri wenye viti wote katika utumishi wao kwa muda uliobaki, na niwaombee kwa wanachama pamoja na viongozi wa chama pamoja na wananchi, kwa wale waliofanya vizuri basi warejeshwe. Baada ya kusema haya, nawashukuruni waandishi wa habari.